Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi nishakata tamaa.
Rajabu, wewe unamjua Mungu?
Ndio.
Kwa nini unakata tamaa?
Sasa ona nilivyokonda.
Rajabu, mwanangu, Rajabu. Kukonda sio kufa, umejua? Sawa baba.
Ndio.
Usikate tamaa Rajabu. Sawa. Madaktari walikwambia utakufa? Kuna daktari alikwambia utakufa?
Hamna.
Sasa kwa nini unasema utakufa?
Sasa kwa nini tu anipataza maumivu? Zikisha tu maumivu, zikisha maumivu. Yaani hapo ukinishika tu hata hapa tu tap, yaani naumia. Hata yani popote tu hata kwenye vidole nikikunja hivi, yaani naumia.
Ni siku nyingine tena tunakutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shukran tena kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukran kwa wewe ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa namzungumzia Nasibu Abdul Juma, wengi tukimfahamu kama Diamond Platnumz. Ni mmoja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa sana katika soko la muziki hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Diamond ni mmiliki wa lebo ya WCB na kuwa namaanisha Wasafi Classic Baby, lakini pia ni mmiliki wa Wasafi Media na kuwa namaanisha Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya kupitia muziki wake ni kusaidia vijana mbalimbali kuweza kuwavusha, kama unaona ambavyo alianza na Harmonize katika lebo yake, akaja na kina Rayvanny, amekuja kina Lava Lava, Rich Mavoko na wasanii wengi akiwemo na dada yake Queen Darleen. Sasa mbali na kusaidia watu kukuza vipaji vyao na kuwaingiza katika lebo yake, lakini amekuwa akiguswa na mambo mbalimbali katika jamii. Miongoni mwa mambo hayo ni kusaidia watu wenye matatizo, wenye maradhi tofauti tofauti, kuwatibisha na watu wengine mbalimbali kuwasomesha. Miongoni mwa watu ambao wamewasaidia katika matibabu ni mwanadada ambaye anaitwa Hawa. Hawa ni mwanadada ambaye aliwahi kushirikiana naye katika wimbo wake ule Walinitarajia, kama unakumbuka. Hawa ameugua sana kwa muda mrefu, ambaye alikuwa anaumwa maradhi ya moyo kujaa maji. Sasa Hawa aliugua, lakini pia aliweza kumuona kupitia kipindi cha Shilawadu ambacho kinarushwa na Clouds TV, akiwa anafanya interview na kina Sudi Brown na Kwisa Mzee Mkavu. Diamond alimuona pale na watu wengi sana kama vile walimtupia lawama, mbona Diamond amsaidii Hawa wakati kipindi kile Diamond bado hajawa mkubwa kiasi hicho, walishirikiana katika wimbo wao. Lakini kwa moyo alionao Diamond Platnumz, moyo wenye huruma, moyo mzuri ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, aliguswa na akamshika mkono Hawa, akatoa pesa zake, ni pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya matibabu ya Hawa kupelekwa kule nchini India. Na Hawa alisafiri na mama yake pamoja na Babu Tale, akapelekwa kule India akafanyiwa matibabu. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Hawa anaendelea vizuri na amesharudi nchini Tanzania, na Diamond alisema atampa mtaji wa kufanya biashara yoyote ile ambayo anataka. Mbali na Hawa, Diamond aliguswa na mama mmoja ambaye alimsaidia, alimuona pia kupitia Wasafi TV. Mama yule ni mlemavu wa mguu mmoja ambaye alikuwa anaendesha bajaji, lakini bajaji ile si yake. Diamond aliguswa kutokana na yule mama ni mlemavu, lakini anajitoa kujishughulisha, kutafuta shilingi moja shilingi mbili, akawa amemsaidia. Nakumbuka kwenye birthday yake pale Oktoba 4 alipokuwa Tandale, alipoenda kutoa msaada, aliweza kumsaidia yule mama bajaji mpya kabisa. Na mbali na yule mama, aliwasaidia watu wengi kabisa, bima za afya, kuwanunulia sare za shule watoto ambao wanatoka kule alipokuwa akiishi yeye zamani Tandale. Lakini mbali na hapo, siku anazindua rasmi Wasafi Festival pale katika makao makuu ya Wasafi Media Madale jijini Dar es Salaam, aliweza kumsaidia mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam pale DSJ, akasema atamsomesha binti yule mpaka level yake ya elimu itakapoishia. Na mbali na kumsomesha binti yule, anampatia kazi katika radio na TV yake ya Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Tunaona ni jinsi gani kijana huyu amekuwa akiguswa katika matatizo mbalimbali ya jamii, si tu kufanya muziki na kufanya drama ambazo amekuwa akizifanya, lakini ana moyo wa huruma sana, anaisaidia jamii na kufanya vitu vingi vikubwa ambavyo vinaonekana kama vile kurudisha fadhila katika jamii yake na Watanzania wenzake. Sasa leo asubuhi Diamond pia ameguswa na jambo kubwa sana ambalo limefanya tukuletee story hii kupitia ukurasa wa Instagram. Mwanadada Lauo ambaye anatumia kama vile Frola_Nitete2. Huyu ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation iliyopo jijini Mwanza wilayani Ilemela. Anajishughulisha na kusaidia watu wasiojiweza. Katika kituo chake cha Nitetee Foundation amekuwa akitoa malezi ya watoto tofauti tofauti, wale ambao wametoka katika mazingira magumu, watoto ambao wazazi wao wamefariki na kuwaacha wakiwa wadogo, kusaidia watu ambao wanahitaji matibabu tofauti tofauti. Amekuwa akiguswa na watu kama hao, na Flora ameshasaidia watu tofauti tofauti. Ni watu wengi sana, tukiweza kuwa mention hapa tutomaliza. Sasa anapopata mtu ambaye anahitaji msaada, mara nyingi amekuwa akimchukua, akimrekodi video na kumposti kule Instagram, na anaweka nambari yake ya simu, watu wamchangie kwa yoyote atakayeguswa, na kuwaomba watu mbalimbali mashuhuri kuweza kumsaidia. Sasa kuna video ambazo alikuwa akiziposti leo asubuhi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Flora_Nitete2. Aliposti video ya kijana ambaye anaitwa Rajabu. Rajabu ni kijana mwenye umri wa miaka 20 ambaye anaishi Isamilo wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Rajabu ameanza kuugua takriban ni miaka 3 sasa, na alianza kuugua akiwa na umri wa miaka 17. Mpaka leo Rajabu anaumwa, yuko ndani na ana matatizo ya saratani ya mifupa. Ameshazunguka katika hospitali tofauti tofauti, lakini hajaweza kupata pesa ya kuweza kupata matibabu, ni kutokana na hali duni ya kiuchumi walionayo wazazi wake. Rajabu anaishi na mzazi mmoja ambaye ni mama yake, lakini baba yake alifariki kwa stroke kutokana na matatizo ya mtoto wake ambavyo yalivyokuwa, akawa amefariki dunia. Sasa kile kitu ambacho alikiposti Flora kimemgusa Diamond pia, lakini mbali na Diamond, sisi kama Mwendokasi TV kimetugusa na tukaona tukuletee story hii kwa wewe ambaye utakuwa umejaliwa chochote utaweza kumchangia kijana huyu. Tumefanya interview na mwanadada Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation iliyopo jijini Mwanza wilayani Ilemela. Sasa hapa tulikuwa tunazungumza naye aweze kutupa japo kwa ufupi historia ya kijana Rajabu na walipokutana naye, na ametueleza haya.
Asante. Kwa majina yangu ninaitwa Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation ambao tunafanya kazi nyingi za jamii. Kwa hiyo katika kazi hizi tunazozifanya tulikuwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Asher ambaye ana tatizo la kansa ya jicho na saratani yake imeshafika stage ambayo kidogo sio nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunahangaika na Asher, kwa sababu tulimkuta kwenye nyumba ambayo ina joto sana, haina mlango, haina dirisha. Kwa hiyo tukaanza kumtafutia nyumba, tukaposti watu wakamchangia, tukawa tunamtafutia nyumba. Kwa hiyo jana katika harakati zangu za kumtafutia yule mtoto nyumba, niliporudi ofisini nikamkuta mama mmoja ambaye sio ndugu na Rajabu kabisa, ni rafiki tu wa zamani wa mamake Rajabu, akiwa amefika ofisini kwetu akiwa na picha ya Rajabu. Akaniambia, dada Flora, huyu mtoto anafia kitandani na anateseka sana. Nikamuuliza, wewe huyu mtu yuko hai? Akaniambia yuko hai. Kwa kweli niliacha kila nilichokuwa nafanya, nikawa nimeenda kumuona Rajabu. Kwa hiyo nilivyomuona Rajabu niliumia sana.
Rajabu anaishi wapi?
Rajabu anaishi Isamilo, maarufu kwa jina la National House. Kwa hiyo ndio huko nilikwenda kumuonea. Kwa hiyo nilipofika nilimkuta amelala kitandani, yani pale alipokuwa amejifunika nikasema hapa kuna mtu hapa. Kwa hiyo alivyomfunua anaongea sana, lakini kabla hujamuona unaweza ukadhani ni mzima. Kwa hiyo mamake akasema afadhali mmekuja, naomba tumshawishi tumtoe nje. Tukamtoa nje akapata hewa ile, lakini alikuwa analalamika sana kiasi kwamba mpaka nilikuwa namuonea huruma, kila ukimshika sehemu anaumia. Ndo nikawauliza madaktari wamesemaje, wakasema ana saratani ya mifupa. Kwa hiyo ana vijipu ambavyo vimemtokea tokea sehemu nyingi nyingi za mwili wake ambavyo hivyo ndo ndio ana saratani ya mifupa.
Saratani ya mifupa. Na kwa kuzungumza na madaktari wamesema uwezekano wa kupona kwake uko vipi?
Leo ndio nina harakati za kumtafutia daktari, kwa sababu leo nitarudi kwake kumpelekea baadhi ya chakula na pampers. Kwa hiyo nadhani leo ndo nitaongea na daktari, atatueleza labda matibabu yake yamefikia wapi, japokuwa ni changamoto sana kuwapata madaktari wakaongelea kuhusiana na mgonjwa. Kwetu imekuwa ni changamoto sana kupata ushirikiano kutoka kwa madaktari.
Unadhani ni kwa nini waga wanawanyima ushirikiano?
Kwa kweli sijui, kwa sababu hata mara nyingi hospitali kidogo inayotupa ushirikiano sana ni hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, lakini mgonjwa akishaenda hospitali kubwa kama Bugando, mara nyingi Tunaweza tukaenda kumtafutia ili aweze kupata msaada akiwa pale, lakini tunaambiwa nenda leo rudi kesho, nenda kesho rudi siku nyingine. Matokeo yake mgonjwa sometimes anaweza kafariki, sometimes anaweza wakamruhusu, kwa sababu pia tuna mtoto aliruhusiwa bado akawa hajakuwa vizuri, kabidi tutafute tena hospitali nyingine iweze kumsaidia. Kwa sijajua kwa nini hawatupi ushirikiano. Ana miaka 20. Ana miaka 20 na anaongea na maswali kuliko mtu mzima, kuliko mtu ambaye ana miaka 35.
Na anaishi na nani nyumbani kwake? Anaishi na nani nyumbani?
Anaishi na mama yake kwenye hiyo nyumba ambayo haijaisha kujengwa, na mwenye hiyo nyumba aliwaambia mwaka huu ni mwisho, inabidi waondoke, aendelee kujenga nyumba yake kwa sababu anahitaji kuhamia kwenye nyumba yake.
Baba yake yuko wapi na Rajabu?
Baba yake Rajabu alifariki kwa stroke baada ya kuhangaika na Rajabu sana, akawa anaona Rajabu anaendelea kuumwa, na nadhani alipoambiwa kwamba mwanaye ana saratani ya damu akapata stroke akafariki.
Kwani Rajabu ameweza kuumwa akiwa na umri gani?
Ameumwa sasa hivi ana mwaka wa 3. Ndiyo.
Basi pole sana Dafrola. Unaweza kututajia namba ya simu ile ambayo umeiweka pale kwa mara nyingine ili kwa yeyote atakayeguswa na Rajabu aweze kumchangia chochote alichojaliwa?
Ni 0753 77 37 86. Hiyo ni namba yake yeye mwenyewe.
Irudie.
Ni 0753 77 37 86.
Ni namba moja kwa moja kwenda kwa Rajabu.
Ni namba yake moja kwa moja, anakaa na simu yake kwa sababu muda mwingi yuko macho, halali, muda mwingi anakuwa anaumwa sana mwili. Lakini ana uwezo wa kuongea na simu.
Kama ambavyo umemsikiliza kwa uzuri kabisa mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bibie Flora Lauwo, jinsi ambavyo anasema amekutana na Rajabu na alivyofika mpaka nyumbani kwao Rajabu Isamilo jijini Mwanza, na ametaja nambari ya simu ya Rajabu ambao ukiweza kutuma mchango wako utamfikia moja kwa moja kijana huyu ambao ni 0753 77 37 86, 0753 77 37 86. Sasa hiyo ndio nambari ya Rajabu ambao unaweza kumtumia mchango wako kwa chochote kile ambacho umejaliwa kuweza kumsaidia kijana mwenzetu. Hizi ni baadhi ya clip ambazo Flora Lauwo ameziposti katika ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @Flora_nitetee2 kule Instagram, na ameziposti kuweza kuonyesha kwa yamba jinsi ambavyo unaona hizo baadhi ya video ambazo zinapita hapo na picha zikimuonyesha kijana Rajabu. Kama ambavyo umeona hizo baadhi ya clip ambazo tumekuonyesha hapo kuhusiana na Flora ambapo alikuwa akifanya interview na kijana Rajabu, na kiukweli inasikitisha sana. Kama ambavyo umeona Rajabu alikuwa ameshamaliza kidato cha 4 na alifaulu vizuri tu katika masomo yake, alikuwa anatakiwa kuendelea na chuo, lakini amekuwa ni mtu mwenye kukata tamaa. Anasema kwamba kwa umri alionao ni miaka 20, akifika tu miaka 25 anakata kabisa tamaa ya kusoma. Na kama umesikia Flora anamwambia kwamba watu wanasoma wakiwa tena umri wa miaka 50, anamjibu kwamba ni wenye kazi zao, ni wenye pesa zao. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekata tamaa kiukweli. Anaumwa ugonjwa wa saratani ya mifupa, kansa ya mifupa. Kiukweli inaumiza sana, lakini tumeona ndugu yetu Diamond Platnumz jinsi ambavyo ameguswa, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Flora, Diamond alienda kucomment pale, akacomment hivi: Babu Tale do something. Ni kitu ambacho kimekuwa kina mapokezi makubwa sana katika jamii yetu, kile kitu alichokifanya kwamba Babu Tale fanya kitu. Na imani si mara ya kwanza kwa Wasafi kwa ujumla kuweza kuguswa na mambo tofauti tofauti katika jamii, na hichi ni kitu ambacho kimefanya hata watu ambao wanawafuatilia kuwapenda na kuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Diamond amekuwa akiguswa na watu tofauti tofauti. Kama unakumbuka pia kulikuwa kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa katika Instagram ikimuonyesha mama mmoja hivi ambaye alikuwa anatokea mkoani Mbeya, ameumia, yani ana kama vile anatobo katika jicho, katika paji lake la uso upande wa sikio hivi ameliwa, yani imelika, sijui ilikuwa ni kansa, sijui ilikuwa ni nini. Waliguswa pia. Rayvanny aliguswa na ile jambo na akasema kwamba anajitoa kumsaidia, na hivi ninavyoongea na wewe mama huyu bado anapatiwa matibabu. Sasa hata katika hili ambalo ameguswa Diamond Platnumz, tuna imani pia kijana Rajabu ataweza kupatiwa matibabu na ataweza kupona. Lakini mbali na Diamond Platnumz, mimi na wewe pia ni Watanzania wote, tuguswe hata katika mambo ya msingi tuweze kumsaidia kijana mwenzetu. Nambari yake ya simu ambayo pia unaweza kumtumia mchango wake moja kwa moja kumfikia ni 0753 77 37 86, 0753 7737 86. Wanasema kwamba kutoa ni moyo si utajiri.
Kwa yeyote yule aliyeguswa anaweza kumsaidia kijana mwenzetu Rajabu akapona. Na kama ambavyo umesikia, wanaishi kwenye nyumba ambayo mwenye nyumba anahitaji kuimalizia nyumba yake mwaka huu ili aweze kuhamia mwakani. Kwa hiyo na imani mwezi huu wa 12 utakuwa ni mwezi wa mwisho wao kuishi katika nyumba ile, na wataweza kuondolewa Rajabu pamoja na mama yake. Kama ambavyo umesikia, baba yake ishafariki. Ni kijana ambaye anahitaji msaada wetu sisi wa Tanzania ambao tutaguswa kama alivyoguswa ndugu yetu Diamond Platnumz na Wasafi nzima kwa ujumla kutaka kumsaidia. Sasa kikubwa zaidi ni kuendelea tu kumwombea Diamond, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema na ili aweze kuzidi kufanya makubwa pia katika jamii yetu kama hili ambavyo tunaliona. Sisi binafsi kama Mwendokasi TV tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Diamond Platnumz azidi kupata afya njema na azidi kuguswa na matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii yetu na atoe msaada kabisa.
Tumboni.
Wapi?
Tumboni hapa. Hapa kuna uvimbe. Basi na hapa hivi sisi kuna uvimbe. Na kifua tu kinaniuma wakati wa baridi tu, maumivu pote tu, nasikia mwili mzima baridi ikipiga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.